Rais wa Russia Vladimir Putin na Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe wameshindwa kufikia makubaliano kwa mgogoro wa muda mrefu kuhusu himaya iliyosababisha kuwepo kwa makubaliano ya mazungumzo ya amani. Katika mkutano na wanahabari baada ya mkutano wa 25 mjini Moscow, Rais Putin amesema Russia na Japan zina kazi kubwa mbele yake katika kuweka mazingira ya kufikia muafaka wa mikataba ya amani. Abe kwa upande wake amesema kwamba yeye na Rais Putin wamejadili masuala ya mkataba bila kuficha chochote. Amesema viongozi hao wawili wamekubaliana kuendelea kufanya kazi pamoja ili kupata suluhisho la pamoja. Kundi la wahamiaji, wengi wao wakiwa ni kutoka Honduras, wamekusanyika kusini mwa Mexico wakijaribu kuona utekelezaji wa ahadi ya Mexico kuruhusu wahamiaji kupita nchini humo kwa kufuata sheria. Kundi hilo linasubiri kuvuka mpaka wa Guatemala na kuingia jimbo la Chiapas. Maafisa wa Mexico waliwapa wahamiaji vitu vya kuvaa mkononi mpaka watakapoandikishwa na serikali. Wengi wa wahamiaji wanapendelea kuvuka Mexico kwa kufuata sheria. Afisa uhamiaji aliyezungumza kwa masharti ya kutotambulishwa amesema wote walioingia bila utambulisho wanaweza kukamatwa kwa kuvuka Mexico kinyume cha sheria. Wabunge wa Hong Kong walitarajiwa kupitisha muswada utakaoweka adhabu kwa mtu anayepuuzia wimbo wa taifa wa China. Muswada unapendekeza adhabu ya kifungo cha miaka 3 gerezani na faini ya dola 6,373 kwa yeyote atakayekutwa na hatia kwa kudhihaki wimbo wa taifa hadharani na kwa makusudi. Muswada huo unaonekana kuzusha wasiwasi kwa watu wanaozomea wimbo huo wakati wa matukio ya kimichezo. Watu wengi wana wasiwasi na muswada huo na wanasema kwamba ni njia moja ya Beijing kujaribu kufanikisha ushawishi wake katika koloni la zamani la Uingereza. Unatarajiwa kupigiwa kura katika baraza la bunge na inaelezwa utapita kwa urahisi kabla ya majira ya joto. Na darzeni ya walionusurika katika ajali ya moto katika meli karibu na peninsula ya Crimea wanaendelea kufanyiwa uangalizi hospitalini, huku sita kati yao bado hawajulikani walipo katika Black Sea. Upepo mkali ulizuia shughuli ya uokozi kufanyika kwa haraka, lakini hapo jana waokozi walifanikiwa kuwapeleka katika hospitali ya Crimea wote walionusurika na hali zao zikiwa ni za kuridhisha. Watu hao walikuwa katika meli mbili zilizokuwa na bendera ya Tanzania ambazo zilishika moto Jumatatu wakati wa shughuli ya kubadilisha mafuta kutoka tanki moja kwenda jingine, ambapo watu 14 wanaelezwa kupoteza maisha.